Fanya kazi kubwa, kufanya kazi nzuri. Kuna namna ambavyo wanawatengeneza wachezaji wanarudi katika hali yao ya kawaida kuja kuipambania timu. Mechi ya kwanza kupata point 3, mimi nafikiri ni jambo jema, ni mwanzo mzuri, ni jambo la kuwashukuru sana wachezaji na kuwapongeza, lakini pia niwapongeze mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyotokeza kuja kuipa sapoti timu yetu.
Bwana Kisugu, umemtazama Jonathan Sowah. Mlikuwa mna shauku sana ya kuona akishinda. Ni furaha kiasi gani kuona striker anaanza mechi yake ya kwanza na kupachika goli?
Kwanza Sowah kuwepo Simba kwa bahati mbaya, tuliamini kwamba uwezo wake anaweza kutusaidia Simba. Mechi ya kwanza ligi NBC anakwenda kufanikiwa, anafunga goli. Nini maana yake? Kile ambacho tulichokuwa tunakiwaza na kufikiria wana Simba kwa Sowah, leo amekwenda kuthibitisha uwezo wake na amethibitisha kwamba kuwepo Simba si kwa bahati mbaya. Sisi wana Simba tunaamini mfungaji bora wa ligi ya NBC anatoka Simba Sports, Jonathan Sowah.
Ah, ndugu yangu, mbona mapema sana?
Yes. Yes, inaonekana ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye mimi naamini mwaka jana alichezea Singida mechi chache, magoli mengi, amefanya vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi kama Simba kilichotushawishi kuja kuona namna ambavyo tunamleta kwenye timu yetu. Kwangu binafsi timu imecheza vizuri sana. Entertainment football tumeiona. Leo Simba imepata matokeo, kila mwana Simba amefurahi kwa namna ambavyo timu yake ilivyofanyaje, ilivyocheza. Kuna watu walipata matokeo, wengine minuno ilikuwepo, miguno ilikuwepo, makasiriko yalikuwepo, lakini sisi hatuhusu. Lakini leo Tanzania imetoka kujua
Ngoja tuwape tunawapa madini,
watu watatu ndio walibakiwa hajacheza kwenye ligi ya NBC.
waambie
Azam Football Club, Nyuma Mwiko pamoja na Simba Sports. Leo Simba baada ya kuchukua point 3, lakini imekuja kudhihirisha ligi ya NBC, MVP yuko Simba Sports.
ahwa
Alichofanya mwaka jana kwenye ligi ya NBC ndio kile ambacho mwaka huu anafanya nini?
anaendelea kukifanya.
Mwendelezo. Mechi ya kwanza assist, anafunga goli, man of the match.
Ndio anawapa kiburi.
Sio kiburi, unabisha ulikuwepo
Simba nzima. Leo madini kidogo Matola kaamua kuyachimbua kuonyesha Simba na vipaji namna gani.
mama.
Sasa Kisugu, kama Matola anaweza kufanya vizuri kiasi hichi, kwa nini asiaminiwe sasa asimame kama mwalimu mkuu wa timu?
Na ndio maana leo kaaminiwa ndio mwalimu ambaye alisimamia timu. Na tumepata pointi 3 na magoli 3.
Naam, mashallah,
Suleiman Matola, Veroni. Maana yake mwalimu alipokaa kwenye benchi, maana yake management ya Simba imekwenda kufanyaje? Kumwamini.
ndio
Tumemwamini. Leo Matola amesimama, tumepata pointi 3. Mechi ijayo kocha mwenye CV kubwa Tanzania, kocha ambaye ana historia, ambaye historia yake haijafanywa na mwalimu yoyote, aidha mzawa au kutoka nje ya nchi, Hemed Morocco.
Tanzania.
Chukua hiyo.
Nakupa.
Bwana Kisugu, hamuoni kwamba itakuwa kuna ugumu kwa kocha Hemed Morocco kwa sababu hajakaa na timu kwa muda, lakini pia wachezaji hajawasajili yeye?
Mimi naamini uzoefu wa Morocco anakwenda kudhihirisha baada ya kupewa dhamana na Simba Sports.
Naam,
Mwalimu alipokuwa kwenye national team, maana yake timu ile si timu ya kawaida, maana yake anakwenda kuchagua wachezaji, anakaa nao siku mbili siku tatu, mechi inaenda kufanyaje?
kufanyika
Inachezwa. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA, masaa 24 au masaa 74 ndio mchezaji ambaye anatakiwa afanyeje? Alipoti kwenye kambi kutoka kwenye nini? Timu yake ya klabu. Kwa hiyo kwa sababu Morocco uzoefu anao, yeye alikuwa anawaita kina Samata, yeye anakwenda kuwaita kina Nova, anakwenda kuwaita kina Msuva, anawachanganya timu ina qualify kwenye AFCON, anawachanganya timu ina qualify kwenye CHAN.
Msuva.
Kwa nini Simba ashindwe? Na ndio maana mimi nataka nikwambie, Tanzania management ya mpira iko Simba. Historia inajionyesha, inajirudia. Miaka 4 iliyopita Simba ilitokea hayo ambayo ilitokea kwa Mwalimu Fadlu. Kocha tulikwenda kumkabidhi mtu mmoja tu, Juma Ramadhani Mgunda.
Mgunda
Anatangazwa saa 4 ya usiku, saa 6:45 timu inapanda ndege na kwenda wapi? Malawi. Akaenda akapata matokeo.
mazuri sana.
Lakini leo kwa nini nani management ya Simba imekwenda kumchukua Hemed Morocco? CV yake inamlinda. Historia ya nchi katika mashindano ya AFCON, mwalimu aliyofanikiwa kuipeleka taifa la Jamhuri ya Muungano lenye watu zaidi ya milioni 60 ni Hemed Morocco.
Morocco.
Tumempa dhamana na Simba inakwenda qualify.
Naam.
Kisugu, huoni sasa ni muda sahihi wa timu zetu za ndani kuwa na makocha wakuu wazawa?
Hayo ni matazamo ya management hizi. Wao ndio watakwenda kuamua. Nasi tumewapa dhamana.
Kazi yetu sisi mashabiki ni kusapoti katika kile ambacho kinafanyaje, kinachofanyika. Na ndio maana leo muda wote watu wamekuja kushangilia Matola ametupa burudani, timu inaongoza nini? Ligi NBC.
Mikoi, wengi wanadhani mechi ya leo mmepiga bomu Monchwali kwa sababu taarifa zilikuwa zinatoka kwamba Fountain Gate hawajatimia.
Kwanza Singano nenda Sento kachukua LB, kawakamata waliomleta Muchwale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nenda aliyoleta Muchwale nani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Simba? Singano.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Nani alowaleta hawa? Munchu alikuja kucheza na Simba. Lakini waandishi niwaambieni, leo Fountain Gate anacheza mechi ya pili, ndivyo sivyo? Haya ya kwanza mlisema. Sisi hii mechi tumechukulia kwa uzito mkubwa. Moja, tunaamini katika timu mwaka jana iliyosababisha sisi kukosa ubingwa wa ligi NBC ni Fountain Gate. Alafu waandishi, tumieni vipaza vyenu sauti vizuri. Kanuni ya mpira iko wazi. Fountain Gate wana wachezaji zaidi ya 50 wamesajili, ukiachilia 25 wa timu kubwa, lakini 25 wa timu B. Maana yake kanuni imewekwa, ukiona una mapungufu lazima unafanyaje?
Unaweka pale, unaziba pengo.
Simba kachukua pointi 3 na magoli 3. Nasema
Mikoi, mmekosa ubingwa mara nne mfululizo. Pengine leo inaonyesha ishara kwamba ubingwa mnakutaka msimu
yaliyopita si ndwele tugange, ajayo wana Simba tuna focus mwaka huu.
Tunachukua msimu huu.
Hatufikirii kwa nini tulikosa, tunafikiria kwa namna vipi tutachukuaje ubingwa mwaka huu.
Sawa.
Tunaamini vita sio ndogo, vita kubwa.
Nzito.
Vita inakwenda kupiganwa, vita maskini na tajiri. Kuna watu wanapambania ubingwa kwa pesa zao na kuna watu wanapambania ubingwa kwa jasho na damu.
Lao.
Sisi tunaamini tunapambania ubingwa kwenye jasho na damu.
Na damu.
Wana Simba tuisapoti timu yetu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa wa ligi NBC.
mnaenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa, Mikoi Kisugu dhidi ya Gaborone United, mchezo wa marudiano kabisa.
Huko ndio nyumbani kama ndugu yangu alivyosema. Mimi naamini taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anaamini na anajua watu ambao wenye zamana kwenye football kuitetea taifa hili ni Simba Sports.
Asante. Bas.
Nendeni mkamwambie Mheshimiwa Rais, mumkumbushe timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika iko ndani ya nchi yake na jina lake linaitwa Simba Sports.
Sports Club.
Singano toa hofu, Singano toa mashaka. Gaborone ya Botswana
Mikoi
wamekuja katika kipindi kigumu.
wanashinda lakini bado wanamlalamikia kocha kwamba mpira wanaocheza sio wao ambao wanaujua.
Mitano tena.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Entertainment football tumeiona, wana Simba wamefurahi. Ya Ngoswe mwache Ngoswe.
Mashallah.